Jambo watazamaji wetu wa The JoFa Media, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya Jumatano ya tarehe Novemba 15 mwaka huu wa 2023. Msimamizi wa matangazo leo ni mimi Molelwa Msekidide, na mbele ya yote sikilizeni kwanza muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi atoa hotuba yake ya mwisho ya muhula wake mbele ya baraza la bunge na lile la Senate. Huko Bukavu watu wanaokabiliwa na matatizo ya magonjwa ya kisukari waomba mamlaka kusimamia ugonjwa huo maeneo hayo. Huko Irumu idadi ya watu waliouawa Manate na Mungamba iliendelea hadi watu 10, nayo mazishi yao yafanyika Jumanne. Hizo ni habari kwa ufupi, mengi zaidi ni hivi punde tu, kuwa makini. Habari kamili. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Jumanne ya tarehe Novemba 14 mwaka huu wa 2023 huko mjini Kinshasa aliweza kutoa hotuba yake ya mwisho kwa muhula wake mbele ya baraza la bunge na lile la Senate. Akihutubia taifa kuhusu nini alichokifanya kwa muda wa miaka 5 ya utawala wake kutokana na sera aliyoileta. Miongoni mwa mafanikio aliyoyagusia ni pamoja na elimu ya msingi bila malipo, dawa ya msingi bila malipo, lakini kuna vinyume pia kama vile machafuko yaliyoko sehemu mbalimbali za nchi na kama vile ukosefu wa usalama unaoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sehemu zingine. Habari kutoka Bukavu zatueleza kuwa wagonjwa wa kisukari wanaomba mamlaka kushiriki katika usimamizi wa ugonjwa huo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Natasha Mingu Andrea kutoka Bukavu anatujia na maelezo haya.
Wakati wa siku hii, KAPSA ilikuza uelewa miongoni mwa jamii kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa huu, kwa sababu ongezeko la kutatanisha linazingatiwa katika Kivu Kusini.
Na infection juu na wanafanya diabète mais ailomba seme juu banapiga kula matango kabambi, ile yote ni maobésité. Siku moja anakuwa na diabète, kuko risque ya au 10 ya uko na diabète magonjwa moja mais on kama kunakuwa ingine façon
Kukabiliana na ongezeko hili, Marie Migani anapendekeza kwamba idadi ya watu ijilinde na kuzuia matatizo yanayohusiana na ugonjwa wa kisukari kupitia maisha yenye afya, malisho bora na mazoezi ya kawaida.
type 1 quel suite au facteur lié à l'environnement.
Uratibu wa KAPSA unazingatia mamlaka husika katika kuwahudumia watu wenye ugonjwa wa kisukari.
Kwanza kutafuta ni maanticorps antidiabète na kama hizi
Nguvu. Wakati ambapo tunajua, tutajua namna gani tutajikinga, tutajua namna gani tutashauria wengine wajikinge, tutajua namna gani wale ambao wamekwisha kuwa wagonjwa, namna gani wanaweza wakajikinge ili madhara mabaya isichomoke mbele ya wakati. Kusema kwamba inabidi watafute habari, sababu wakipata habari watajua namna gani ya kujikinga. Na wakuu viongozi wetu inabidi wapate kuona huruma ya watu ambao wanagonjwa, wapate kuona huruma ya mafamilia ambao wako na wagonjwa, ili wapate kuwarahisishia matunzo.
Siku hii imesherekewa mwaka huu chini ya mada upatikanaji wa huduma ya kisukari. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tumalizie habari za leo na zile kutoka mkoa wa Ituri, nafasi ambako idadi ya watu waliouawa tangu tarehe Novemba 11 sehemu za Mungamba na Manate iliongezeka hadi watu 10. Nayo mazishi yao iliweza kufanyika Jumanne ya tarehe Novemba 14, alituarifu Bwana Christophe Munyenderu, mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu kwenye shirika la CRDH wilayani Irumu.
Tumeweza kuwazika wandugu zetu ambao waliweza kuuawa na adui anayezaniwa ADF, adui wa Uganda, na mili ambazo tumeweza kupoteza idadi yao imeweza kuongezeka na wameweza kuwa watu 10 ambao wameweza kufariki, na ndio maana kwa hiyo tunatoa pole zetu kwa jamii zote ambazo ziliweza kupoteza wandugu zao, ila raia tunawaomba wawe makini kwa sababu adui anapatikana pembezoni za mji ya Mungamba. Mahali ambapo huyo adui aliweza kuua watu inakuwa kwenye muji ya Manate, inakuwa kwenye kilomita 8 hivi ngambo ya muji ya Mungamba, kusini mwa Mungamba. Na kwa ombi letu ni kusema kwa wakuu viongozi waweze kutusaidia namna gani ya kuweza kuongeza vikosi vya jeshi na hata kuongeza kwa kusaidia jeshi zetu na vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia ili waweze kupigana na adui. Utaweza kujua kwamba adui wakati iko napigwa na umoja wa jeshi ya Kongo na ya Uganda wa UPDF, ndipo wameweza kuvuka barabara nambari 4 kutoka kwenye groupement Banda Vilemba na kuvukia kwenye groupement ya Bapulu kuvuka mto ya Ituri, na ndio maana utaenda kuta kwamba ameweza kuingia ndani ya hizo pori za Bapulu.
Naye katupa picha ya hali ilivyokuwa haswa kuhusu mauaji na kutoa mwito kwa namna hii.
Na tunaomba kwa waraia ambao wanapatikana ndani ya groupement ya Bapulu na hata wale ambao wanapatikana kwenye mtaa wa Mambasa, Lolwa, Tolitoli na penginepo waweze kuwa makini, kwa sababu huyo adui iko ameweza kujigabua kwa vikundi mbalimbali. Na ombi letu tu ni kusema tunashukuru kwanza zaidi waraia wote wa mji wa Mungamba kwa sababu wameweza kujua kwamba ni sharti tuweze kuwa na resistance, tuweze kuwa tukikataa kuachilia miji zetu, kwa sababu huyo adui nia yake ni kuweza kutukimbiza ndani ya miji zetu. Ila kwa vijana wawe makini na wakuu viongozi wa jeshi waone namna gani ya kuweza kuleta maoperation za pamoja ndani ya groupement ya Bapulu ili tuweze kupata hiyo usalama ambayo mahali pengine ambapo hizo maoperation za pamoja UPDF RDC ziko nafanyika. Ila kama maoperation hazitafanyika, ni kusema kwamba maisha ya raia wetu itakuwa na iko toujours, itakuwa na iko kwa nyakati zote ndani ya hofu kubwa, ndani ya shida, kwa sababu huyo adui ADF ameweza kujigabula na nia yake ni kuweza kuwaua watu na kuwakimbiza watu ndani ya mamiji fulani fulani ambapo raia wameendelea kubaki.
Na ni kufikia hapo ndipo sina cha ziada, ndugu mtazamaji. Studioni mlikuwa nami Mwalelwa Msekedide. Hii ni The JoFa Media. Ombi langu kwako ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Hadi tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri.